Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa mmoja ambaye amekuja na kumwambia Mange Kimambi, kuhusiana na Mange Kimambi bwana kuingiza milioni 135 siku ya jana tu kisa ugomvi wake na GIGY Money, na Mange Kimambi akawa ameposti video za ngono za GIGY. Sasa kuna huyu hapa anajiita Miss Shivona amekuja na kumwambia kwamba mpe hata milioni 2 jamani GIGY Money, akaweka emoji za kucheka kwamba Mange Kimambi afanye yana ampe hata milioni 2 GIGY Money kwa sababu yeye ndo chanzo cha Mange Kimambi kupata hizo pesa. Na Mange Kimambi akawa amemwandikia hapa ujumbe ambao anasema kwamba kalitukania mzazi wangu aliyefariki pamoja na vitoto vyangu vimalaika, alafu nimlipe. Kalitukania mzazi wangu aliyefariki pamoja na vitoto vyangu vimalaika, alafu nimlipe. Never ever. Tena bora angeishia huko kwa mzazi, maana huko kwa mzazi nishazoea, hata mshipa haunichezi tena, ila kwa watoto ameenda mbali sana. Mimi mtoto wake nikiamua kumtukana nitamaliza leo. Anasema ila sioni sababu ya kumtukana Maira, ataniingizia hela gani malaika yule? Anasema kwamba mimi niko very fair. Baada ya ile video ya Chachuma Chachuma, mimi mwenyewe nilimtafuta Amber Lulu nikampa mgao mzuri tu bila kuniomba wala nini. Hata ile kazi mpya ya Amber Rutty pia nilimtafuta Amber Rutty nikampatia chake vizuri tu, na ile ya Amber Rutty wala sikutengeneza pesa koze sikuitangaza Insta, koze ilikuwa content ya ajabu sana. So niliwapostia tu ambao wako kwa app tayari, na still nilimlipa pesa tu. I'm very fair. Video za connection huwa najaribu kuhakikisha kwamba muhusika pia anafaidika. Okay. So maana yake Amber Lulu alipata chake kwa sababu kwenye ile video ya kwanza ilisemekana kuwa yupo GIGY Money pamoja na Amber Lulu, na kuna connection pia nyingine ikatoka tena ya Amber Rutty ambapo Mange Kimambi anasema ilikuwa ni chafu sana, sikuweza hata kutoa matangazo Insta. Anasema lakini bado nilitengeneza pesa na pesa yake haikuwa kubwa lakini niliweza kumgawia pia muhusika wa ile connection. Naona bwana. Sasa kwamba ile mpya, hata ile kazi mpya ila Tanzania Mange Kimambi ana vitu. Kwa ile connection anasema ile kazi mpya Amber Rutty, anasema kwamba pia nilimtafuta Amber Rutty nikampa chake, na ile Amber Rutty wala sikutengeneza pesa kwa sikutangaza Insta, na ilikuwa content ya ajabu sana. Naona bwana. So baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, akaja akasema kiukweli Mange Kimambi mpe GIGY Money hata milioni 10 kwa kuingizia pesa nyingi, we muonee tu huruma basi. Akaja akasema mwambieni aombe wanangu msamaha, hiyo nampa hiyo milioni 10. Naona bwana. Akaja akasema kwamba usimpe atazoea, yeye si jeuri. Kwa sababu kwamba dada Mange mpe hata milioni 2 alafu mimi unipe hiyo milioni 8 nifungue duka la vyupi hapa Kariakoo. Akaja akasema kwamba ningelikuwa mimi ninge kutafuta kimya kimya kwanza unitumie hiyo 10 milioni then niingie live kuomba msamaha. Akaja akasema pia kwamba ukianzisha kumtukana Maira tutakuona chizi wewe. Kuna muda ukipigana na akakomea hapo. Akaja akasema usimpe hata 100 atazidi kukupanda kichwani yule. Kwa sababu kwamba anaomba hiyo hela sister huyo achana naye, maana hajihurumii hata robo. Atarudia tena maana yule dishi lake lishayumba. Naomba mimi hata milioni 1 tu mai wangu. Kasa kwamba ila wabongo bwana, dada Mange usimpe kitu, mwache yeye akatafute kwa jasho lake pia. Kwa sababu kama nimesoma replies za comment hii nimebaki kucheka tu, ila watu mna roho mbaya sana. Anasema lakini kweli asimpe, akimpa Mange Kimambi ataonekana dhaifu. Yakaja akasema kwamba awaombe watoto msamaha na usimpe mbwa yule atakuzoea. Kwa sababu kwamba mbona yeye atusi watoto wa Mange. Kasa kwamba wii GIGY Money njoo omba msamaha mdogo wangu. Yaani omba msamaha hata ugalegale na makamasi dogo. Sawa kwamba milioni 10 hiyo itakuvusha sehemu.
Ila Mange Kimambi umekuja kuwa tajiri nyie kuliko serikali. Umbea tu, mtu unalipwa milioni 10 per day. Yeye akaja akasema pia kwamba ni kweli sipendagi, ila huwezi kumfanyia mjinga kuwa kwamba huwezi ukamfanya mjinga kuwa mjinga, usishindane na wote, mtakuwa hivyo. Yeye akaja akasema pia kwamba usimpe mpuuzi yule ajielewi. Kwa sababu kwamba ewa, yani huwa ni kogo upande wa Gigy Money, lakini kwenye hii hata mimi sijapenda kabisa. Mara zote huwa anakataa kuingiza watoto kwenye haya mambo. Ni mwenyewe shahidi, ashakataa habari za mtoto wa Shilole na Mona Lisa. Ushakataa habari za mtoto wa Shilole na Mona Lisa. Na kwenye hili Gigy Money ikakosea mno, na ndo nimeamini kumbe sio mzima. Kwa sababu kwamba hizo pesa mnazotaka kumpa Gigy Money si bora mnipe mimi jamani, nianzishe biashara itakayo nikimu mimi pamoja na wadogo zangu. Yakaja akasema pia kwamba asipewe hata punja mchele. Yakaja akasema kwamba mwishowe inaweza kuwa mazoea, kaishia kwamba kaushia dada mkubwa, at least wapunguze sarakasi za kuvujisha nyuchi zao kwenye jamii. Yakaja akasema usimpe kila mtu aoneshe jeuri. Anasema kwamba ukimaliza hii vita hupati pesa. Yakaja akasema kwamba kumbe kuna mafao, hebu na mimi ni rekodi kesho nikutumie Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba anasema unataka utrend. Kwa sababu kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba nataka niufumue. Nikufumue alafu umpe Mange Kimambi auze. Haya bwana, watu wana kumbe kuna mafao. Ngoja mimi ni rekodi nikutumie kesho. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba na husika pia kwamba anamuhusika pia ufaidi. Anasema kwamba una mitego wewe. Watu hapa wanataka kujaa kwenye mfumo. Mtu anataka kujaa kwenye mfumo. Anauliza kumbe anamhusika pia ufaidi. Mange una mitego kweli kweli wewe. Watu wanataka kujaa kwenye mifumo. Tali.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.